Hili ni shamba ambalo lina ukubwa wa jumla ya ekari 600. Ekari 300 zilikuwa na mfumo wa umwagiliaji. Shamba hili lilikuwa ni shamba la ushirika ambao ushirika ulikuwa unaitwa Chabuma. Shamba hili lilianza mwaka 2000 na ngapi? Na 8 na 9. Sawa? Na shamba hili lilikuwa lina modern technology, lilikuwa lina mfumo wa umwagiliaji na nini, lakini lilikufa. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba mwanzoni mwa mwaka huu nilikuja kutembelea hapa, nikawaita viongozi. Cha kwanza tulichofanya, tulibadilisha uongozi wa chama cha ushirika. Tulifanya vikao na viongozi wa halmashauri. Hapa kulikuwa kuna visima vitatu vya maji ambavyo vilikuwa vina zaidi ya jumla ya lita 40,000 50,000 kwa saa. Kulikuwa kuna hili bwawa ambalo linahifadhi maji zaidi ya lita milioni 21, lakini kulikuwa kuna drip irrigation system. Kwa yote ilishakufa. Kwa hiyo tuliweka maamuzi ya kuanza ku revive. Kwa hiyo tuka pull resources kutoka halmashauri, tuka pull resources kutoka tume ya umwagiliaji na tume ya ushirika na kufanya mabadiliko ya uongozi, na tukawekeana schedule of activities ambazo tunatakiwa kufanya, ambapo mimi binafsi sasa hivi kwa hatua hii ya mwanzo leo nilikuja kukagua kuangalia zile kazi za kwanza tulizokubaliana zifanyike kama zimefanyika. Nishukuru mkurugenzi wa halmashauri ya Chamwino, nimshukuru DC, niwashukuru viongozi wapya, niwashukuru watu wa tume ya umwagiliaji, niwashukuru watu wa tume ya ushirika kwa kazi hii ambayo tumefanikiwa. Visima vyote vimekuwa revived, mfumo wa umeme umerudi, bwawa hili lilikuwa limekufa, sasa limeshakuwa revived. Leo tumeanza kuingiza maji. Tunaenda phase 2 ya testing ambayo nimewapa siku 15. Nataka baada ya siku 15 testing hiyo imekamilika, kuweza kufanya tathmini ya mfumo wa umwagiliaji umeathirika kwa kiwango gani na kufanya mabadiliko. Tulijiwekea lengo mimi na wao wakulima wa hapa kwamba lazima mwaka huu shamba hili liinuke, na kwa hatua hii natia moyo wakulima wameungana na wanashinda wenyewe hapo wakisaidiana na wataalamu wa Wizara ya Kilimo kulirevive hili shamba, na kama mnavyoona tayari bwawa limeshakuwa repaired na sasa maji yanaingia, na baada ya siku chache kuanzia next week Jumatatu kazi ya testing itaanza kufanyika. Lakini vile vile tumetenga eneo kwa ajili ya TARI kuweza kupanda miche ambayo itatumika kwenda shambani, na TARI wameshaandaliwa eneo lao liko hapo, limeshasafishwa na wenyewe wataanza hiyo kazi hivi karibuni. Lengo tulilojiwekea ushirika huu na shamba hili liwe revived. Lakini nimewaambia wakulima, hii new investment tunayofanya sio bure, tunaweka kwenye vitabu. Gharama zote hizi tunazoingia za kurevive hili shamba zitawekwa katika kitabu. Watakapoanza uzalishaji, gharama hizi zitarudi. Shamba hili Mungu akitujalia huko mbele tutakaa na wenzetu wa SIDO ili mkulima wa zabibu wa shamba hili ekari hizi 300 zenye umwagiliaji asiuze tunda, auze mchuzi. Kwa hiyo next week mimi nitakaa na mkurugenzi wa SIDO kwa ajili ya wao kuja hapa waweze kutusaidia kuweka hiyo. Lakini nimekubaliana na halmashauri ekari 600 zote hizi zipimwe zipate hati na hati iwe ya chama cha ushirika. Halafu hatutaki kuwaza kwamba ushirika ni umaskini wa kuungana eka moja moja, eka mbili mbili. Nimewaambia kwamba kama mwanaushirika aliyoko hapa aliandika jina lake, la mke wake, la watoto, la nani, ya kitabu kiwe cleaned. Kama mtu ana own heka 5 awe ana own heka 5. Kama ana own heka 10 awe ana own heka 10. Haina maana kwamba kilimo kinatafsiriwa kwa lugha wakiitwa wakulima wadogo, kwa hiyo lazima awe na kanusu eka na eka moja. Hatutaki kugawana umaskini. Kilimo ni economies of scale, lazima tu embrace economies of scale na hesabu katika uzalishaji. Lipimo eneo lote tumekubaliana na halmashauri, wameshaanza, wamechukua coordinate ekari zote 600, halafu watafanya subleasing title ili kila mtu kipande chake kiwe na hati yake, yani aown mwenyewe, lakini kwa masharti yatakayowekwa kwamba hatoruhusiwa kuuza, hatoruhusiwa kubadilisha zao, hatofanya nini, utawekwa utaratibu na ushirika. Lakini hapa kulikuwa kuna watu wakubwa wana own mashamba.
Tulitoa muda kila mtu aje kwenye shamba lake na kulisimamia na kulisafisha. Wapo watu 86, mashamba 86 hayajaja kusafishwa. Nimewaambia wawaondoe. Wawafanye nini? Wawaondoe na wagawe mashamba haya kwa wakulima wengine ambao wako serious kwa ajili ya kuja kushirikiana na sisi katika safari hii. Na nimewaambia kwamba atakayenizuia kuwaondoa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, na waziri wangu anaitwa Profesa Mkenda. Hawa wanne tu ndio wanaweza kunizuia, lakini hakuna mwingine yote anaweza kufanya nini? Kunizuia. Maamuzi tulishatoa time, kila mtu aje kwenye shamba lake alisimamie. Kama walifikiri tunafanya sanaa, hapa hamna bongo movie. This is real business. Kwa hiyo nimemwongea na Dasi, watasimamia huu mchakato na mkurugenzi na watu wa ushirika wa clean the book, wawaondoe hao, hayo mashamba wayagawe kwa watu wengine, na zile ekari 300 za kule wazigawe kwa wakulima, ili kila mkulima aon shamba lake. Tuanze kufanya kazi moja, tusifanye siasa katika hili eneo. Kwa hiyo mimi niseme tu nawashukuruni wote tulioanza hii safari. Phase 1 tumemaliza, sasa tunaenda phase 2, na ninaamini kwamba tutafikia malengo kama tutaendelea kufanya kazi tulivyokubaliana. Asante.